Ujua hata mtoto akujui.
Anasoma.
Sahii mtoto wako akujui. Hata sio mtoto wako, ni mtoto wangu. Umeleta huyu ndo akusaidia ama unataka aje? Nakwambia huyu mtu sitaki kumuona. Unamleta afanye nini? Ungekuja uitishe mtoto wako, ungepewa.
Hii pesa anaitishwa asilipe, na mtoto wake atamuona.
Si unaona umeleta mchawi, ati pesa gani asilipe? Unaleta wanaume wenye wachawi. Huyu amekuja kufanya nini huku?
Ah, ah, we achana, we kuja.
Amekuja kufanya nini huku?
Ah, ah, kuja.
Amekuja kufanya nini huku? Huyu amekuja kufanya nini?
Ah, achana na yeye. Ah.
Niachane na yeye, amekuja kufanya nini huku?
Mimi
Njoo nikwambie kitu.
eh?
Njoo nikwambie kitu.
Siwezi kataa, wacha nifike niambiwe nenda wapi.
Mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha, unisamehe, naenda kuonyesha mali yako yote paliko.
Hakika ama unanidanganya?
Hakika, please babe, na please unisamehe.
Hmm?
Naenda kuonyesha mali yako yote paliko.
Hmm.
Na nataka tuendelee na maisha yetu babe.
Takusamea amka basi.
Nisamehe.
Hmm.
Asante. Na naenda kukuonyesha.
Sawa. Mimi sikatai lakini
Asante kwa kukubali.
sawa. Okay. Tukunywe karibu.
Asante. Pia wewe karibu.
So kweli kwa hakika, Madam Eve, unaenda kutuonyesha mahala ambapo kila kitu ya Mr. Ongiri ipo.
Eh.
Director, ulikuja na light kutoka Nairobi? Hata kama ni usiku, ndugu yangu, tutumia simu kumulika. Naomba basi mchangamke,
Mm.
tufike pale tuone kama ni ukweli ama inakuwaje, sio?
Mm.
We,
Cheers kama umenisamea.
mapenzi yapo hapa, lakini acha tuone ukweli upo wapi, sio?
Acha tuharakishe tuende.
Na tuharakishe tuharakishe because naona sasa hivi naelekea saa ngapi, director?
Mm.
Naelekea kwa S23 Ultra inasema ni 5:57, ni 5:57. So sijui tutaingia gizani. Hebu nione kwa 15 Pro Max iPhone inasema ni 5:57. So hii minyama mbili iko na wakati ambao unatoshana tu, maana zinatumia East African time. Alright? Mimi nimemaliza yangu.
Maliza tuende haraka. Ndio nikupeleke. Tunaanzia wapi? Ogembo ama tunaanzia wapi?
Tanzia mahali iko karibu toka huku pale tuko. Hata tunaweza anzia Ogembo pale umesema.
Tuharakishe tutoke hapa basi. Yes, tunaweza enda.
Acha nimalize yangu, manake najua soda kupata kama hii inakuwa ni nadra, sio director?
Tuende.
So ladies and gentlemen, mi nataka nitoke hapa na ndugu yetu Mr. Ongiri. Lakini kabla nitoke, samahani sana, naona daktari amefika. Daktari amefika, sijui kama ataniona. Ndo yule pale.
Unaona kweli? Naona daktari amefika. Mimi si mtu ambaye, yani ni ile nilisema kwamba anakuja tu ndo tusikie anasemaje.
Umekuja, huyu amekuja kufanya nini huku? Umekuja kufanya nini huku?
Mr. President,
Umekuja kufanya nini huku? Huyu amekuja kufanya nini huku?
Ah, we achana, we kuja.
Umekuja kufanya nini huku?
Ah, kuja.
Amekuja kufanya nini huku? Huyu amekuja kufanya nini?
Ah, achana na yeye.
Niachane na yeye, amekuja kufanya nini huku?
Mimi ndio nimemuita, kwa hivyo nakosea.
Huyu ndo anaharibu ndoa za watu, huyu ndo anaweza fanya tena tukosane.
Hapana, we kuja.
Amekuja kufanya nini hapa?
We kuja tu, achana na yeye. Kuja, achana na yeye.
Amekuja kufanya nini hapa?
Achana na yeye. Daktari, mambo vipi? Uko salama? Eh.
Nasalimia huyu ni nani sasa unasalimia?
Mbona uko na makasiriko na daktari jamani?
Hapana, sitaki kuona huyu mtu kabisa, sitaki kumuona. Huyu ndo anaharibu ndoa za watu.
Hapana.
Sitaki kumuona kabisa.
Oh. Mr. President. Yeah, Mr. Ongiri ameniita hapa mzuri. Kiniambia wameelewana bibi yake. Mimi nafika hapa.
Ulikuwa ushaongea naye?
Eh.
Niliongea na yeye mapema.
Mr. Ongiri unanidanganya wewe ndugu yangu.
Niliongea na yeye mapema.
Sasa ameniambia wameelewana. Sasa nafika hapa nashangaa nini tena mbaya.
Wameelewana, umesikia tumeelewana, umekuja kuharibu tena.
Mimi si.
Umekuja kuharibu tena.
Hapana, hapana, achana maneno mingi.
Huyu amekuja kutuharibu tena.
Mimi mwenyewe ndio nimemuita.
Umemwita mtu anakuja kuharibu ndoa yetu tena na tushaanza kusikilizana.
Hapana. Mimi ni mtu mzuri, si mtu mbaya.
Sitaki kumuona kabisa, sitaki. Mzuri wapi? Ameandikwa wapi ni mzuri?
So Mr. Ongiri. So kama oh.
Anaitwa Ongiri.
So aje mimi niende, bibi yako hataki kuona.
Enda, hatukutaki, enda.
Hapana. Mimi mwenyewe ndio nimekuita brother.
Aende.
Uko sawa, kaa hapa alafu tuongee kidogo ndio tutoke.
Akiwa hapa mimi sitaongea na nyinyi kitu.
Unajua nimeona kama mimi ndio nafanya hizi shida yote napatikana.
Kabisa, ni wewe unafanya.
Hapana.
Eh.
Wewe ni mtu mzuri. Wewe umenisaidia mahali. Mimi najua umenisaidia. Eh.
Sasa wewe unajua unanielewa na already umeshajua mimi nimekusaidia.
Tafuta tu watu wa kutuharibu tena.
Lakini bibi yako hapa hawezi elewa kama mambo.
Hapana, mimi mwenyewe ndio nimekuita bwana.
Na sitawahi elewa tena.
Lakini mahali umetoka wako salama.
Niko salama. Maana nilikuwa huko mahali ulikuwa umeniachia.
Hapo ndio umelala.
Hapo mahali uliona nikiingia.
Samahani kwa kuwakata conversation. Nataka kuuliza swali huyu mwanadada. Why so mad at daktari? Mbona umemkasirikia sana? Amekosea amekufanya nini?
Simtaki kabisa. Huyu ndo anafanya tuharibiane ndoa. Huyu ndo anaharibiana ndoa.
Sasa daktari hakuwa wakati ambapo mlianza kucheat na mtu ambaye alikuwa na kufanyia mambo ya mapenzi.
Simtaki kabisa.
Eh?
Simtaki.
Si ukuwe mtu mzuri, uachane
Daktari amefanya nini?
Damu yangu imemkataa.
maneno mingi.
Hata ungeita babu zetu basi watu nini, watukalishe chini, si ati unamuita hatujui. Unamjua, si ni rafiki yako?
Okay, si vibaya.
Hata mjuani, si umetoka kazi juzi, umejuana aje na yeye?
Okay, unaweza muona ni mtu mbaya lakini mtu mzuri.
Na amekusaidia na nini unasema ni mtu mzuri? Hakuna kitu amekusaidia nayo. Na hatukuja mabishano. Mimi nilikuwa nataka tukuje tusikilizane, tuende nikuonyeshe mali yako paliko, tuendelee na maisha yetu na mtoto wetu. Si ati unaita watu wengine wanakuja kuharibu tena ndoa. Na ishaanza kuwa mzuri.
Okay, kama nimekosea naomba msamaha basi kwako.
Na mbona umeblackmail ndugu yetu hapa? Ukamwandikia juzi message ili aone mtoto wake atumie mamako 300,000.
Saa nini ulikuwa unasema?
Hiyo ni kitu ambacho sikuwa nataka kukisema, but Mr. Ongiri alinionyesha message ukisema unataka 300,000 kwa mamako.
Ulikuwa unasema ya nini hiyo sasa? Mbona ulikuwa unatuma? Ya nini ulituma? Ulikuwa unataka ndio nini ukwe?
Ndo nini kuwa aje sasa? Si nimekuja kuomba msamaha.
Message ya nini ulituma kwa simu ati kaa nataka kuona mtoto jini nini nini?
Sijui huku unamsaidia.
Unajua nilionyesha huyu.
Huku unamsaidia, yani hivyo hivyo saa hii huku unamsaidia.
Kwa hivyo si kuwa namsaidia nikiwa Canada. Unajua hata mtoto anasoma,
Hujui hata mtoto hakujui.
Sahii mtoto wako hakujui, hata sio mtoto wako, ni mtoto wangu.
Okay. Sawa, umesema tunaenda kuona mahali yangu mahali iko, si ndio?
Tunaenda kuona mali yako, nikuonyeshe kila kitu, uone pia mtoto wako.
Daktari, why do you think na mbona labda huyu mwanadada anaambia Mr. Ongiri alipe 300,000 kwa mamake ndiposa aweze kuona mtoto wake?
Najua hapo kama hamjamuelewa, mi nimemuelewa kidogo. Nilikuwa nataka kuuliza Mr. Ongeri. Wakati alikuwa nje, alikuwa anatumia mama, unajua mama ndiye alikuwa na mtoto.
Mr. Ongiri alikuwa anatuma pesa kwa bibi yake, maana alikuwa amejua ameachia bibi yake mtoto. Ama nimejibu swali vibaya?
Ni ukweli kabisa.
So, najua wakati alikuwa anatumia bibi yake mtoto pesa, bibi yake hakuwa na mtoto. Mtoto mtu mwenye alikuwa analiza mtoto ni mama. Mama wa bibi yake. So na bibi yako hakuwa anataka kuangalia huyo mtoto, alikuwa na style mingi sana. So ndio ndiposa mama alimwambia kama mzee wako amekuja na anataka kuona mtoto, lazima afanye nini? Anitumie hiyo pesa kwanza.
We kwako binafsi unaona ni vizuri Mr. Ongiri alipe 300,000 kwa mamake mzazi huyu mwanadada ndiposa apate mtoto ama apate kuona mtoto?
Okay, najua umeniuliza swali mzuri sana. Na hiyo, najua Mr. Ongeri na nimemuuliza yeye ameniambia pesa alikuwa anatuma. Itakuwa vigumu sana tena za hii Mr. Ongeri akienda Ongiri.
Ongiri. Jina ya Kisii ngumu jamani, Mr. Ongiri.
So tena za hii akienda kutuma pesa ati anatumia mamake 3000.
300.
300. Hii itakuwa ngumu sana.
So utamsaidiaje Mr. Ongiri ndiposa apate kuona mtoto wake? Kuna vile ambavyo labda utasaidia.
Sijamuona, sijamuona.
Hajamuona, hii ni wiki sijui ya pili.
Hii ni wiki 2 imeisha, miaka 5 alafu plus wiki 2.
Kama ako Kenya. Si vizuri unaona.
So umeleta huyu ndo akusaidia ama unataka aje? Nakwambia huyu mtu sitaki kumuona, unamleta afanye nini? Ungekuja uitishe mtoto wako, ungepewa. Si ati unaniletea wanaume wengine sijui.
La sasa jamaa ana 300,000 Madam Eve, wacha kuwa mkali tafadhali.
Nitatoa wapi pesa sasa?
Angekuja ajielezee kama mwanaume. Ungekuja ujielezee kama mwanaume, unaniletea watu sijui wanisaidie na nini? Kwanza wewe hata ndo unaharibu ndoa yako na ujui. Na hata sijui kwa nini tulikutana na wewe. I wish ni venye nataka amani.
Kwa hivyo haya yote yenye nimefanya ni kitu bure, si ndio?
Nataka amani. Mi nataka amani. Si ati kitu bure. Unamleta afanye nini? Unamleta afanye nini? Ungekuwa mzuri ungekuja uitishe mtoto wako kama mwanaume.
Sasa nimeitisha ni pesa mnataka 300 ya nini?
Lazima utumie wanaume wengine. Lazima utumie wanaume wengine. Ungekuja uitishe mtoto wako. Ungekuja ujiexplain kama mwanaume.
Na message ni ya nini uliniandikia ati unataka?
Ungekuja kaa ilikuuma ungekuja uulize. Si ungekuja uulize kama mwanaume, unatafuta wanaume wengine wakusaidie. Ungekuwa mwanaume mzuri ungejileta peke yako. Mwanaume atetewangi na mwanaume mwenzake, unatumia nguvu zako.
Okay, ni sawa tu basi. Nimekosea lakini ashafika.
Ashafika sasa, ulimuita ya nini? Ulimuita ya nini? Si bado ni pesa utamlipa? Ungekuja uitishe mtoto wako, ungekuja uitishe mtoto wako, nani angekunyima mtoto wako?
Mi anitishi pesa.
We ni mwanaume aina gani? Sasa si wewe ndio unaharibu ndoa yako? Wewe ndio unaharibu ndoa yako na ujui.
Okay, tufanye hivi. Kaa hutaki tuongee na yeye ama tuongee na, wacha tutoke tuende unionyeshe.
Aende nikuonyeshe kila kitu.
Tutaenda na Mr. Brighton, si ndio?
And ye tunaweza enda na yeye, lakini huyu simtaki kabisa. Simtaki.
Tuende basi.
Daktari, huu mtoto ambaye ni wa kike anaweza sema kwamba yani sijui shida iko wapi, lakini naelewa labda ni juu ulifanya kazi mzuri, si ndio? Mr. Ongiri, sio? So mi naweza sema ni kwamba kwanza utamsaidia apate mtoto wake.
Okay, mi naweza mwambia kitu moja hivi.
Hii pesa anaitishwa asilipe, na mtoto wake atamuona.
Si unaona umeleta mchawi, ati pesa gani asilipe? Unaleta wanaume wenye wachawi. Ti mwanaume hata hakuna mtu tunaenda na yeye. Kama utaenda peke yako uendi na mimi mahali, sikuonyeshi mali yako.
So kitu iko nja Mr. Ongiri.
Umeleta mwanaume mwenye hatusaidii.
Umesema Mr.
Hapana, acha maneno mingi.
Tuacha nini? Ungekuja peke yako kama mwanaume tujiexplain. Hatungesameana.
Alright, sasa kama shida ni daktari, tunaweza muacha.
Kwa hivyo huyu sasa ndio shida.
Hata wewe the PL hakuna pale unaenda, nishakataa kabisa. Hakuna mtu tunaenda na yeye.
Okay, I'm so sorry if kama nimekosea. Unajua mimi niko hapa kwa ajili ya Mr. Ongiri na siko kwa sababu ya kupiganisha mtu yeyote. Mi nataka nione tu shamba lake, nyumba yake, niachane na hii story kabisa.
Uone nini? Haikuhusu. Ye ndo anafai, wewe ndo unafai tuende na wewe.
Hapana, sasa hapo unanikosea. Hapana, hapana.
Ungekuja ujiexplain na kukosea nini?
Sasa nimeona hapo sasa unakosea.
Nakosea wapi? Nimekosea wapi?
Hapana, hapana, hufai kukataa. Kwa nini unakataa hata huyu?
Sijakataa, si mali ni yako.
Umekataa daktari. Ni yangu, sikatai.
Mali si ni yako. Na mbona unaita wengine wakusaidie kuona?
Kwa hivyo hutaki ione.
Na bado hata ukiona sijakupea nini? Sijakupea results za hizo mali. Hiyo ni kaa bure sababu yani ujiamini kama mwanaume. Hata mtoto wako mwenyewe hakujui.
Okay, sawa.
Ungekuja ujiexplain kama mwanaume uone mtoto wako.
Okay, unataka aje tufanye aje?
Tuende na wewe peke yako uone mali yako.
Niambie vile unataka. Hapana, itabidi tuende na huyu.
Twende tu Eve, I'm sorry.
Sitaenda.
Mimi kama nimekosea personally na kuomba msamaha.
Tutaenda na yeye.
Twende tu niangalie mama ambayo ama mali yake. Mi niachane naye tafadhali. Na asante kwa kukubali. So daktari, utaniruhusu ni kuache hapa.
Yeah.
Mr. Ongiri amekuja. Umemalizia gari shughuli.
Tutaenda nayo hadi huko.
Tukishamaliza, daktari nitakukujia.
Eh.
Si umesema leo tunaenda kwangu? Tutaongea kwa simu tafadhali.
Sasa wewe fika salama.
Ama nikuachie pesa unaweza chukua nini?
Mr. Pili amesema
Mimi nitamkujia.
Taxi.
Nilikuwa nataka kumlipia Uber.
Eh.
Wacha tu nitamkujia mwenyewe, hiyo ndio itakuwa mzuri.
Sawa.
We, geuza gari Mr.
Acha tutoke tuende.
Ongiri, nisaidie kitu yangu basi Madam Eve.
Twende.
Guys, hapa ni kunoma ladies and gentlemen. Lakini unajua tutachangamka tuone tutasaidia wapi. Daktari, pole sana, kwani unaenda aje? Unajua sijaelewa.
Okay, mwanadada ni vile ako na uchungu bado. Najua mtu ukienda upata watu wakuambie mambo mbaya ama wakuelekeze kijinsi mbaya, so unaweza kuja na hiyo kiburi bado
Sasa hii kiburi itaendelea hivi ama kuna vile utaikomesha?
haiwezi endelea.
Na penye anaenda kutupeleka kwa shamba ni ukweli atatuonyesha shamba na nyumba?
Kuna uoga bana. Unaona tena alianza kukataa.
Ameanza kukataa.
Acha tu kidogo tu niangalie kama hiyo shamba ni lile yenye atawapeleka,
Ama in case akituonyesha vitu ambavyo hazipo,
nitawaangalia, niko na nyinyi,
nitakupigia simu ukuje tafadhali. Au unaweza tu chukua pikipiki, uambie wakulete mahali ambapo nitakwambia. Watu wa pikipiki wanajua.
lakini nimeangalia ni kama nataka kurudi chini nionyeshe bwanake kila kitu, lakini akikosa, hata kama mmeniacha hapa, nitawaangalia mahali anawapeleka ni hilo shamba ama sio hilo.
Usikasirike maana si. So unaweza tuambia.
Yeah.
So guys, please keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Wacha niharakishe hapa, ndugu yetu hajageuza gari, tufike mahali ambapo tunaenda kuonyesha nyumba na shamba, lakini mwanzo amesema anatuonyesha nyumba. Tukishafika pale tutaona mambo ya nakwaje. Pale awali kumbuka, daktari mwenyewe alitupeleka mpaka kwa nyumba ya Mr. Ongiri mahali ambapo ipo. Tukaiona, tukaizuru, tukaangalia kila kitu pale ndani. Kisha baadaye tukarudi. Ni kama huyu mwanadada hajajua kama kuna watu ambao wamefika pale. Si akikataa kutuonyesha hiyo nyumba tutajua ni ile, si ndio? Na kuna vile ambavyo labda unaweza mfanya akubali hand over hizo vitu zote, hizo documents kwa Mr. Ongiri.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Alright, so guys, wacha niharakishe nifike pale. Daktari, samahani sana, utanisamehe kwa leo, sitakuacha kwa wakati mwingine, lakini acha nishughulike hapa nione itakuwaje. Naomba unielewe tafadhali.
Nimeshaelewa.
Alright.
Aliye nyuma ya kamera ni director wa Power anajulikana kama Repipola, anahakikisha kwamba video ambazo zimecheza pale awali kwenye video zenu zimekuja kwa njia mbadala tena zaidi. Anasema kwamba subscribe. Until next time, bye bye.